Tumsifu Yesu Kristo. Tushirikishane uhai Singida. Basi mengi yamesemwa, lakini pia sisi wanajimbo la Singida kwa kweli tunaguswa sana na utume wa wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Kama mnavyofahamu, hapa Manyoni ni sehemu ya jimbo Katoliki Singida. Kumbukizi la miaka 60 ya uwepo na utume wa wamisionari wa damu azizi ya Yesu, sisi wana Singida, kumbukizi hii imetugusa kwa namna ya pekee kabisa, kwa sababu sisi ni wanufaika wa kwanza. Naomba tumshukuru Mungu kwa makofi na vigelegele. Tunajivunia wamisionari hawa, na hakika tunasema historia ya Ukristo hapa jimboni kwetu haiwezi kuandikwa na kukamilika bila kuwataja na kuwakumbuka wamisionari wa damu azizi ya Yesu, kwa sababu wao ndio waliopanda mbegu ya imani katika jimbo letu. Wao ndio waliopanda mbegu ya imani na kuhamasisha miito ya ndoa, miito ya upadre, miito ya utawa kama tulivyosikia. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana. Ukristo tunauona hivi ulivyo kwa sababu ya bidii na ujasiri wao. Naomba tuwapongeze tena ndugu zangu. Baba Askofu Mkuu Nyaisonga alimgusa padre mmoja Mario. Padre Mario. Sasa huyu Mario pamoja na wamisionari wengine Padre Dino waliofika mwanzoni, huyu Joseph Montenegro na brother huyu Mario alifanya kazi kubwa sana ambayo ni mfano tu wa kazi kubwa iliyofanywa na wamisionari. Wamisionari hawa wa damu azizi ya Yesu ndio walioshiriki kwa karibu sana kuanzisha jimbo Katoliki Singida. Na ningeweza kusema ni waanzilishi, kwa sababu jimbo lilipoanzishwa mwaka 1972 hawa walikuwepo hapa Manyoni. Kwa hiyo wao ndio waliomkaribisha askofu wa kwanza wa jimbo hili, Askofu Bernardo Mabula. Na niwaambie tu, labda wengine hawafahamu, alipofika huyu askofu wa kwanza hakuwa na nyumba ya kulala na hakuwa na ofisi. Kwa hiyo alijibanzabanza tu, na hawa wamisionari walimsaidia sana. Huyu Padre Mario na Padre Dino na wengine wakina Padre Bozeli hapa na wengine wengi waliamua kumjengea nyumba ile pale mjini ambayo yeye aliishi na askofu wa pili ameishi na mimi ndio ninayoishi. Ile nyumba ninayoishi pale ni kazi ya wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Mimi sijafanikiwa kujenga nyumba mpaka leo. Nashukuru kwa kunijengea nyumba. Nawashukuru sana sana sana. Ndio ofisi miaka yote. Hatukufanikiwa kujenga nyumba nyingine. Kwa hiyo tunawashukuru, ni kazi ya wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Na mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, mambo mengi, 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 mengi. Siwezi kuyasema. Kitabu hicho ni kikubwa sana. Kitabu cha utume wao kwa miaka 60 ni kikubwa mno. Wameleta chachu kubwa sana ya imani, chachu kubwa ya uinjilishaji Ni mambo mengi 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 yamesemwa, mimi nisingependa kurudia. Mwenye macho haambiwi tazama. Sisi sote tuna macho tunaona kazi hii, kazi yenyewe inajitangaza, utume wenyewe unajitangaza. Utume wenyewe unajitangaza. Kwa hiyo ninyi ni baba zetu wa imani. Tunawashukuru sana. Asanteni kwa kutuinjilisha, asanteni kwa kutuletea imani ya Kristo mfufuka. Sasa sisi tunawaombea. Hatuna la kufanya, ni kuwaombea, kuwakumbuka kwenye sala zetu, ili utume huu ambao Mwenyezi Mungu ameuanzisha kupitia shirika hili la Wamisionari wa Damu Azizi ya Yesu uendelee kukua, uendelee kustawi na kuenea. Na pia tunaahidi tutaendelea kushirikiana nanyi katika utume huo. Jimbo litaendelea kushirikiana nanyi katika kumtangaza Kristo mfufuka, katika kuishi karama yenu, karama ya damu azizi ya Yesu. Nawashukuru sana wana Manyoni. Wana Manyoni nawashukuru sana kwa kulikaribisha shirika hili hapa Manyoni, kuwapokea vizuri na kuwapa ushirikiano. Mgeni njoo mwenyeji, mgeni njoo mwenyeji apone. Manyoni mmepona na mimi nimepona, Singida tumepona, Watanzania tumepona. Msingewapokea vizuri, tusingepona, hata askofu asingepona. Kwa hiyo ninyi mmemponya mpaka askofu, kwa sababu mmepokea wamisionari hawa vizuri, mnaona mambo yaliyofanyika. Kwa hiyo asanteni sana, lakini pia ni shukuru serikali, miaka hii 60 ushirikiano umekuwa mkubwa sana, mzuri sana. Tunaishukuru serikali yetu, asante sana. Na leo ni ishara, mpo viongozi wa serikali, tunakwenda bega kwa bega, tunashirikiana vizuri kwa sifa na utukufu wa Mungu. Basi kabla sija ongea zaidi, ni kushukuru Baba Askofu Gervas Nyaisonga kwa kukubali mwaliko wetu kwa kuja kuadhimisha, kuwa kiongozi wa ibada wa maadhimisho haya ya kumbukizi ya miaka 60 ya uwepo na utume wa misionari wa damu azizi ya Yesu. Asante Baba, tunakushukuru sana. Alafu nakushukuru pia kwa kukubali ombi langu la kuwainua hawa vijana. Asante sana. Asante sana, asante kwa upendo na ukarimu mkubwa. Ni kushukuru Baba Askofu Lagwen, asante kwa kufika, asante kwa ushirikiano na shirika hili la damu azizi ya Yesu, asante. Mkuu wa shirika toka Roma, asante kwa uwepo wako, asante kwa ushiriki wa maadhimisho haya. Tunaliendelea kuliombea shirika liendelee kufanya utume wake na Mungu aendelee kulibariki. Ndugu zangu, ni washukuru watawa, mimi ni mwenyeji wenu hapa. Ni washukuru wote mapadre, watawa na kila mmoja aliyeshiriki maadhimisho haya. Asanteni, tuendelee kushirikiana na shirika hili. Shirika hili ni baraka, ni zawadi na neema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana nalo ili kazi ya Mungu iendelee kutendeka. Naomba mkuu wa shirika Padre Emmanuel na zawadi, natoa cheti, hati ya pongezi na shukurani kwa shirika kwa kazi kubwa kabisa iliyofanyika hapa jimboni kwetu na Tanzania. Utatafsiriwa na zawadi nyingine ndogo. Asante, asante, tunafurahi. Mungu aendelee kulibariki shirika. Asanteni sana. Basi Mungu awabariki nyote. Mungu awabariki nyote.
Tuendelee kuliombea shirika hili, tuendelee kushirikiana nalo. Nashukuru Baba Vedasto. Baba Vedasto, serikali imesikia. Unaona mkuu wangu wa mkoa yuko hapa, Mama Halima Dendego amesikia, rasi pia, rasi wetu. Leo timu yote ya mkoa iko hapa. Na waziri, basi tunatoa shukurani nyingi kwa waziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mtupelekee salamu na shukurani zetu na maombi yetu pia. Maombi ambayo yametolewa na Baba Vedasto, tuendelee kushirikiana kuhusu utoaji wa huduma za afya, utoaji wa huduma za elimu, huduma za jamii na huduma nyingine kwa sifa na utukufu wa Mungu, kwa sababu kanisa linamhudumia mtu mwili na roho. Kanisa linamhudumia mtu ambaye ni mwili na roho. Kwa hiyo na serikali pia inafanya utume huo wa kumhudumia mwanadamu kimwili. Kwa hiyo tushirikiane, umoja ni nguvu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo miaka yote tumeenda pamoja. Kwa hiyo hospitali hizi za kanisa na zahanati na nini ni baraka, zinahudumia watu wengi na zinaokoa maisha ya watu wengi. Basi tuendelee kushirikiana. Asanteni sana, asanteni, Mungu awabariki.